Umbile la mbwa, kwapi jini wa kimila, kwapi jini wa jadi, kwapi shetani wa kichawi, uko wapi uliomchanja? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Weka nia zako, weka nia zako, endelea kunyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, endelea kuutizama. Weka nia, weka nia, mwambie Allah kila analifanya Allah niwe. Sema na Allah, mwambie Allah, vijana kule shikeni mikono yenu, mtizame, mwambie Allah, mwambie Allah kila nikishika boda boda ya mtu ya Allah, kila nikishika biashara ya Allah haiwi. Ya Allah, sina baraka katika mkono wangu, umechanjwa. Ya Allah, nakuomba kwa baraka zako na utukufu wako. Ya Allah, nakuomba utubainishie ambao majina yao imeandikwa katika sanda zilizobaki katika maiti. Njoo nakuita wewe ambaye jina lako limeandikwa katika sanda. Haraka nakuita Sheikh Sharif Firdausi. Haraka njoo, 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 njoo. Uko wapi ambaye jina lako limeziwa kaburini? Pesa zako zote ulizopigwa chuma ulete. Wako majini wezi, wallahi wako majini wezi. Kuna jini moja ambaye yeye ni jini mwizi, ameiba kila kitu kwa dada huyo. Kuna jini moja yeye alikuja kumroga huyu dada, akachukua jina lake akaliandika katika maiti. Na kuomba uje, njoo niambie, bismillah, njoo njoo. Naomba wakae mdomo wazi, naomba kwa amani na utulivu. Salamu alaikum. Itikia salamu ya shiriki kwa upole. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Jina lake mliandika katika maiti ya mtoto mdogo.
Ndio.
Na miaka mingapi?
Ana mwaka sasa hivi miaka 5.
Ili asifanikiwe,
Ndio tunamtaka.
ili aingie katika chama, lakini yeye hataki.
Ndio. Ndio.
Na wewe umekwenda kwa waganga wengi, wameshindwa kutambua, si ndio?
Ndio.
Lakini ulipokuja kwangu nimekutambua, sijakutambua.
Umenitambua.
Toa sauti, nimekutambua, sijakutambua.
Umenitambua.
Sasa leo nataka mwende katika kaburi la huyo mtoto mdogo, mtafute jina lake aonekane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mwachie. Kuna mmoja hapa jina lake limeandikwa katika sanda tena juzi juzi. Njoo. Njoo. Sio wewe, njoo. Kwa amani yako. Sheikh, wewe jina lako limeandikwa katika paka mweusi. Wewe naomba uje, njoo, njoo. Kwa amani yako. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Jina lako limeandikwa katika sanda. Itikia. Ili asifanikiwe. Si ndio? Ili asifanikiwe. Sasa hiyo sanda imeandikwa jina lake. Leo nataka mtafute. Mfute kabisa. Mwachie. Ambaye jina lake limeandikwa katika paka mweusi. Njoo. Njoo, yule pale, njoo, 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 njoo. Njoo haraka. Njoo haraka sana. Njoo. Njoo haraka sana tumalize jambo. Njoo hapa. Naomba usikie salamu ya Ummi Subian. Salamu alaykum. Jina lake mliandika katika paka mweusi eh? Mna miaka mingapi? Mmeandika katika paka mweusi eh? Ili asifanikiwe. Akipewa dawa mnaharibu. Eh? Sasa kesho nitampa Fathul Baraka. Aichukue asichukue? Hii Fathul Baraka ataichukua kwa nguvu. Hata kama ana pesa nitampa bure. Bismillah. Kuna mmoja hapa jina lake limeandikwa katika kunguru. Njoo wewe, njoo, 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 njoo. Atakuja mwenyewe, njoo wewe. Njoo. Njoo wewe ambaye jina lako limeandikwa katika kunguru alafu akafungwa mguuni, ni wewe, njoo. Na kuna mmoja jina lake limeandikwa katika njiwa mweusi, alafu akaachiwa yule njiwa aende. Njoo. Allahumma anta shafi dhabal bas anta shafi la shifa illa min shifauka kanfu haya aini shini sab. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mna miaka mingapi jina lake limeandikwa katika kunguru mweusi?
Na miaka 15.
Huyo kunguru aliparishwa saa ngapi?
Alifaisha saa 8 za usiku.
Alipeperushwa saa 8 usiku.
Ndio.
Huyo kunguru si mlimwokota jalalani eh?
Ndio.
Subhanallah. Sema subhanallah. Kila mmoja sema subhanallah. Sema subhanallah. Huyo kunguru bado yuko hai.
Ndio.
Namna anavyozunguka na huyo ndivyo anavyozunguka.
Ndio, nitaka tumgombanishe na kila binadamu asielewane naye.
Si ndio eh?
Ndio, anagombana na majirani zake wote.
Sasa nisikilize mimi Sheikh Sharif.
Tunataka asielewane nao.
Hii dawa ya Fathul Baraka ambayo tutaitoa siku ya kesho. Kesho nitampa, alafu tuangalie kama huyo kunguru nataka afe leo saa 4 usiku. Sawa? Acha nimuue huyo kunguru. Bismillah. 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 Kuna mama mmoja jina lake limeandikwa katika jambo la hatari. Liliandikwa katika milango ya choo. Inna lillahi. Njoo. Njoo wewe hapa. Wallahi hamna jini atakayejificha katika macho yangu. Hamna jini wala kibwengo atakayejificha katika macho yangu. Uwezo wa kuwaita majini na kuwajua niko nao. Hawa majina yao yameandikwa katika milango ya choo. Nakumbuka Sheikh Ibrahim tulipokuwa pale Kongo tuliyafanya mambo kama haya. Nyie naomba msikilize. Salamu alaykum. Itikia salamu. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Mna miaka mingapi? Jina lako limeandikwa katika choo. Bismillah. Nakuwa. Bismillah, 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 bismillah. Aya, kufa. Che. Wewe jina lake imeandika chooni. Bismillah, bismillah. Mwachie. Huyu mtoto ni msukule. Njoo, mpandishe jukwani. Mpandishe jukwani haraka. Pandishe jukwani kwangu hapa. Njoo hapa. Huyu mtoto anafanyishwa msukule. Unafanya kazi za msukule, shika ndevu mkamate vizuri huyo. Asije kupata kusumbua. Huyu kila siku anafanyishwa kazi za msukule. Analisha nyama za maiti. Na kwenda kukua mpaka utaniambia. Una miaka mingapi mmeweka katika msukule? Niambie, niambie sikupunguza. Miaka mingapi mmemweka katika msukule? Sema. Sema miaka mingapi? Miaka mingapi? Sema. Sema miaka mingapi? 15. Miaka mingapi? 5. Sasa kwa nini mmemfanya kuwa msukule? Mnamtaka? Eh? Sasa mnamtaka huyo? Sasa naomba leo, kuanzia leo mumtoe katika huo msukule. Awe ni raia wa kawaida, sawa? Kamtafutia ni mtoto wa huyo jirani yake aliyomfanyia hivi. Bismillah. Mwache. Sema la ilaha illa Allah. Naomba nimalize operation kila mmoja aachane. Naomba mikono inatetemeka, nitawamwageni usembe wa ajabu. Kesho tutautoa huu bure kabisa. Semeni inshallah. Yaani kesho ukifika hapa ukikosa hii Fathul Baraka, usembe wa ngende huu watu wapenda kuuita, sababu kuna dawa za kichawi huko. Kama kila mmoja, baba, mama, achama mdomo wako. Achama, sina maneno sasa hivi. Usipuzie. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, nakuomba kwa baraka zako na utukufu wako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jana nimeamrisha maisha ya kutembea mtu mzima. Jana nimeamrisha maisha ya kutembea. Utasema, utasema, unasema useme. Ah, utasema kwangu mimi. Wewe utasema. Utasema, wallahi utasema. Kwa idhini ya Allah utasema. Kwa idhini ya Allah utasema. Kwa idhini ya Allah utasema. Unasema. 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 Sema kwa sema. Sema. Jana nimeamrisha maisha ya kutembea. Jana nimeamrisha maisha ya kutembea. Si ndio? Kuna vipande vilivyobaki. Mnakwenda kumlisha leo. Katika familia yake kashaua wangapi? Sema katika ndugu utaniambia kuna ndugu ameua huyu mtoto, ametumwa na wachawi au kwa ndugu zake. Kaua ndugu sita. Nipe jibu, kaua ndugu sita. Kaua ndugu wangapi? Siri zote za mchawi utaniambia kesho, sawa? Utaniambia siri. Kuna ndugu yake juzi alikuwa anaumwa, wewe ndio ulikuwa mama maradhi, na mama yake Ukiweka katika chumba cha mama yako, si ndio?
Ndio.
Inna lillahi kesho utakupa habari. Naomba moja, naomba tutulie. Naomba taratibu, wewe shikiroboto uko wapi? Tumalize jambo hili. Shikiroboto kwa pale. Kwa pale hapo. Watu wakae, anasimama mmoja mmoja. Wakalishe shikiroboto. Wasimame mmoja mmoja. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sasa huyu msimamishe shikiroboto. Mkono unatetemeka uache. Mkono unatetemeka. Naomba usogeze hapa. Naomba usogeze hapa shikiroboto. Huyu katanjwa chale za kichawi. Nisogeze hapa, nitamwagia Fathul Baraka. Bismillahirrahmanirrahim. Mwache. Mkono mzima huo. Hawezi. Mwingine amekutoa mmoja mmoja. Kwanza kaa. Huyu ni mchawi, anaogeshwa huyu. Mkalishe kwanza. Mkalishe hapo, mkalishe hapo chini. Huyu anaogeshwa. Na katika ndugu zake ashawa ndugu wanne. Njoo hapa. Mama yangu mkono unatetemeka. Mpatie kile. Tumalize jambo. Mkono unatetemeka, unatetemeka nani?
Salamu alaikum.
Umsalamu.
Naitwa Makalimu.
Mkono unakuwaje?
Unatetemeka tu.
Unatetemeka. Au tukuache hivi urudi nao kesho?
Hapana, mnisaidie.
Unanijua mimi?
Hapana, sikufahamu.
Wewe jue kuwa unafukua makaburi.
Ina
Shikeni, mshike mkono tuweze kumpa hii Fathul Baraka. Na kesho ukinipa idhini nitazileta. Hii inaitwa zawadi ya Sheikh. Bismillah ya Rabb, bismillah ya Rabb. Hata kumtimisha makaburi. Makaburi mama yangu utachimba tena. Sogea. Makaburi utachimba tena inshallah. Mama yangu unaitwa nani? Uache mkono wa Sheikh.
Naitwa Mama Alidi au Mama Abduli.
Mkono unakuwaje huo?
Natetemeka.
Unanijua mimi? Unatokea wapi wewe? Wewe kazi yako ni kuchoma maiti. Unajua hilo? Kazi yako ni moja tu, wachawi wanaleta maiti, unachoma. Ndio maana mkono wako unatetemeka. Naomba nipe mkono huo, Sheikh Sharifu. Hii Fathul Baraka kesho itatolewa. Bismillah, acha kumchomesha nyama za maiti, acha. Nenda mama yangu, kwanza leo mkono utakuwa salama. Na kisha jitahidi upate Fathul Baraka. Mwingine aje hapo. Wakina baba mmoja na yeye ataleta. Mama yangu unaitwa nani?
Naitwa Mama Shaza.
Mkono unakuwaje?
Unatetemeka.
Eh?
Unatetemeka.
Wewe kazi yako ni kuua tu.
Inna lillahi.
Unaelewa, kazi yako ni kuua. Hii kazi kuanzia siku ya leo tunakutoa biidhnillah, utaacha kuua. Acha. Njoo. Wewe kazi yako ni moja ambayo ni mbaya sana. Anaitoa. Naitoa. Wewe kazi yako ni kutafuta watoto tu kuwapeleka katika chama cha kichawi. Acha kazi hiyo. Sema la ilaha illallah. Hii dawa hii, wallahi kesho ukikosa dawa hii umekosa jambo la muhimu. Na hizi dawa zitatoka kwa dua. Hizi dawa unaambiwa kila mmoja kesho inabidi utapata. Sema inshallah. Wewe kazi yako kwanza katika ndugu zako, ndugu wote, sababu umekula wewe. Bismillahirrahmanirrahim. Na kutoa inatosha hizo ulizokula maji. Njoo wewe. Mamangu unaitwa nani?
Naitwa Bahati.
Unatokea wapi?
Kisasa.
Kisasa ya wapi? Kisasa iko wapi?
Kisasa Mzinga.
Kisasa Mzinga. Allahu Akbar. Tazama kama mama huyu katoa kisasa. Baada ya kusikia Sheikh Firdaus yuko hapa. Wewe ni majirani unasema unachelewa kupika. Nenda ukapike. Vipi chai ukapika? Chakula utashinda kula. Apteti ya kula inakosa. Kono unatetemeka wewe. Wewe kazi yako ni moja sana tu. Kazi yako wewe ni moja ya kuchukua ndimi za watoto wadogo. Bismillah, nazitoa kuanzia siku ya leo.
Nenda mama yangu, Allah atakuacha huru. Njoo. Njoo. Wewe watoto wako ushakula wangapi? Watoto wake mmekula wangapi? Salama. Unadhulumiwa sana, unataabika, unabebeshwa mizigo mikubwa. Usisikitike. Na kesho Sheikh Abdulaziz nitakuomba. Sheikh Abdulaziz uko wapi? Kesho Mwalimu Abdulaziz nitakuomba uambie watu ile inaashiria watu mjue kwa mkono Allah. Kesho Mwalimu Abdulaziz nitakuomba uje watu ile sherehe. Usisikitike Mola alilo kadiri, usihuzunike asa kheri tajiri. Kesho hiyo Mwalimu Abdulaziz nitakuomba uje pita naye. Wewe mama una mazito, Fathul Baraka inakwenda kukomboa. Njoo. Huyu hata bila maelezo anatisha huyu kama simba. Haya, bismillahirrahmanirrahim. Acha, acha. Nenda mama yako. Njoo, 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 njoo. Wewe kazi yako kula vitoto vidogo, vimaiti vidogo vidogo. Njoo. Jina lako unaitwa nani wewe?
Naitwa Mama Shabani.
Unajijua kuwa wewe ni mchawi?
Hata sijui.
Lakini watu hupenda kukuita mchawi. Maskini ya Mungu. Wewe ni mchawi kweli, lakini Mungu akusaidie. Uchawi wa bila kujua. Umeua sana wewe. Kwa nini uwe? Kwa nini uwe wewe? Kwa nini uwe? Njoo. Njoo, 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 njoo. Huyu mlifunga kupitia ada zake. Mkaenda kuzika katika kaburi la mtu wa zamani. Njoo hapa. Hii dawa ya Fathul Baraka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Acha, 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 acha. Mwingine mkono ambao unatetemeka. Wakina baba yuko wapi? Baba yangu njoo, simama. Zao mkono wako unaitwa nani wewe? Eh? Wewe kazi yako kubeba maiti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asmi shay'un fil ardi fi samawati. Ya Nasru ya Allah, fungua baraka katika mikono yake, fungua baraka ya Allah, fungua baraka katika mikono yake ya Allah. Fungua. Nenda mzee wangu, Allah atakufadhili inshallah. Njoo kaka yangu. Wewe kama tatizo.
Ramadhani Muhammad.
Mkono unatetemeka sana huo. Bismillahirrahmanirrahim. Shay'un fil ardi fi samawati. Wa sami'a ya hayya qayyum rabbil samawati wal ardi inshallah. Nenda kaka yangu. Wewe unaitwa nani?
Na Muhammad Asmani.
Muhammad Asmani. Wewe huna baraka, Allah atakusaidia. Ya Allah, nafungua baraka kwa mja wako huyu ya Allah, kila atakachoshika kiwe na neema na baraka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Latif ya Rabbi faraj ya Allah. Wamwache ya Rabbul Alamin, wache afya yake, wache mali zake, wache kitu chake. Bismillah. Inshallah nenda kaka yangu. Majini wote naomba mnisikilize. Mama yangu njoo. Wewe kazi yako ni kuchimbua makaburi na wewe njoo, kazi yako ni kuchimbua makaburi. Njoo hapa, njoo.